Kinachozuia badiliko cha kwanza ni kutaka kujua zaidi ya Mungu. Kwa hiyo unapotaka kupokea badiliko la Mungu, kuwa tayari Mungu akujulishe. Katika Zaburi anasema kitu cha ajabu ambacho Daudi anaomba msaada kutoka kwa Mungu, na tunajua Daudi ndiye ambaye Mungu alimuita akaenda kupambana na Goliati. Wakati mfalme amekimbia, jeshi limekimbia, wanaojua vita wamekimbia, Daudi akatokea kwenda vitani.
Yes.
Ayubu aliyeitwa akafika mahali akahitimu kwa Mungu.
Ndio.
Tunaona Musa mpaka anakabidhi Joshua, bado ni mwanafunzi kwa Mungu na bado anakosea mbele za Mungu.
Yes. Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Tunaona wakina Paulo wenye upako, wenye nguvu, bado ni wanafunzi kwa Mungu.
Yes.
Wanafika mahala wanakosea. Tunaona Yesu ni Mungu kamili, lakini bado alifika mahala akakwama, akataka afundishwe. Kama ni mapenzi yako niepushe na kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu, nifundishe niyajue mapenzi yako, nisije nikafanya maamuzi yangu kwa jambo lolote ninalotaka kuamua.
Yes. Yes.
Huyo ni Mungu kamili, ni Yesu ambaye ni Mungu kamili, lakini alihitaji kufundishwa bado, alihitaji kuelekezwa bado.
Amen. Yes. Ndio.
Na alipoelekezwa akakuta anachoelekezwa kinakinzana na mapenzi yake, kinakinzana na matakwa yake.
Yes.
Lakini alipofundishwa akawa tayari kuendelea na safari.
Amen.
Akaelimika na akayafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Lakini kama asingeomba msaada wa kufundishwa angekwamia pale. Tamani kuwa mwanafunzi. Haitoshi kusoma neno tu, haitoshi kuwa na upako tu, haitoshi kuondoa pepo tu, haitoshi kutabiri mara moja tu, haitoshi Mungu kutumia tu.
Yes. Yes. Ndio.
Bado unahitaji kuwa mwanafunzi mbele za Mungu ili Mungu aendelee kukutumia.
Yes. Amen.